Hiyo itakuja katika mambo yanayokata safari. Katika mambo yanayokata safari ni kufika katika mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku ngapi? Nne, si siku tatu, ni siku nne. Ukifika katika mji ambao umenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku ngapi? Siku nne, wewe safari yako imekatika, ina maana hufai tena kutumia ruhusa za safari. Wanasema siku nne hizi ni siku nne safi, 24 hours times 4. Toa siku ya kuingia na toa siku ya kutoka. Umefahamiana? Kwa mfano wewe umetoka Nairobi usiku. Umetoka Nairobi usiku, umeingia Mombasa saa 12. Umefahamiana? Umetoka Ijumaa Nairobi usiku, umeingia Mombasa saa 12 Jumamosi. Tumefahamiana? Jumamosi haihesabiwi katika siku zako nne. Sawa? Kwa hiyo kama utakaa Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano, utaondoka Alhamisi. Umefahamu? Hiyo tuseme hii si ni wiki? Naam, ni wiki. Sisi kama sheria tunataka siku nne safi ambazo kwamba alfajiri yake zimekuingilia hapo. Tunafahamiana? Kwa hiyo ukitoka hapa Ijumaa ukiingia Mombasa saa 12 ama alfajiri ishaingia, umeingia Mombasa. Kwa hiyo ile Jumamosi haihesabiwi katika siku zako nne. Utaanza kuhesabu Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Kama utaondoka Alhamisi, ina maana wewe umekuwa ndani ya Mombasa siku nne safi. Kwa mfano utaondoka Jumatano, wewe umeingia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, si siku tano? Naam, ni siku tano Kiswahili, lakini kisheria si siku tano, siku ngapi? Tatu. Ghaira yauma dukhuli wal khuruj, hazihesabiwi siku ya kuingia na siku ya kutoka. Tumefahamiana?